Kibwana Shomari pia miongoni mwa nyota wa klabu ya Young Africans ambao wanawasili hapa wakitokea Algeria pale ambapo walikuwa wanakiunda kikosi hichi kutokea pale Algeria ambapo wamepoteza kwa jumla ya mabao 2-0. Anaonekana pia hapa mjumbe wa bodi ya watendaji wa klabu ya Yanga Alex Ngaya akiwa anawasili hapa. Habari kiongozi.
He, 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 he.
Karibu nchini.
Asante.
Unaguna nini?
Mbona mmenidaka hapa juu vipi?
Kwenye majukumu.
Lazima utie neno kuhusiana na mchezo. Umetoka mbali, umesafiri kutoka mbali. Tuambie kuhusiana na kikosi cha Young Africans mara baada ya kupoteza kwa mabao 2-0.
Nilisema tangu mwanzo wakati tunaenda ni kwamba mechi ilikuwa ni mechi ngumu. Ni mechi ya ligi ya mabingwa. Lakini na kingine nacho nadhani kilichotukosi zaidi kutokana na idadi kubwa ya wachezaji ambao walikuwa majeruhi ambao tukaweza kuwatumia. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, matokeo kama mlivyoyasikia tumepoteza magoli 2-0, lakini safari bado inaendelea.
Ugumu wa kundi sasa unauonaje baada ya kupoteza michezo miwili ya mwanzo?
Kundi nadhani linaendelea kuwa gumu kwa upande wetu kwa sababu sisi tumepoteza michezo, safari haijaisha. Lakini yote kwa yote, kwa sababu ndio mpira ulivyo, tumeshasahau hiyo, tayari imeshapita. Kilichobakia sasa hivi tuna focus kwenye mechi inayofuata.
Neno kwa wanayanga.
Zungumza kuhusiana na imani. Kama uongozi umeongelea kwamba imani bado ipo. Zungumza na wale wananchi ambao wanaona kama matumaini kama yameshapotea.
Matumaini hayajapotea na hawatakiwi kukata tamaa. Wanachotakiwa kuendelea kuisupport timu kwenye kila hali, kwa sababu hii ni timu yao. Hizi ups and down ni jambo la kawaida kwenye timu ya mpira wa miguu. Kinachotakiwa sasa wajiandae na waende waanze safari kwa ajili ya kuelekea Kongo kwenda kuisupport timu. Naamini inshallah tutapata matokeo kwa sababu kuna idadi kubwa ya wachezaji ambao walikuwa majeruhi wamesharejea tayari.
Shukrani.